Ndimbwa mpenzi wangu, naomba unisamehe sana kwa hili. Mimi sipo tayari mzee aninyanyase. Sipo tayari mzee atoe aibu yangu. Sipo tayari kuaibika mpenzi wangu.
Wewe sikia, sitaki kusikia neno lolote, sitaki ujambe vitani ushtue maadui. Vaito drama.
Azizi, mambo? Azizi. Azizi. Mambo.
Poa Tina, mzima?
Mimi mzima, unaendeleaje?
Niko poa.
Mbona kama uko sawa?
Amna, nipo sawa, usiwaze wala nini.
Sio kawaida yako kuwa hivyo.
Ni kweli kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani?
Hivi ushaitokewa na hili jambo au ulishailisikia ile ambalo nataka kukwambia hapa? Utaniambia. Hivi ushawahi enda sehemu ukafanya jambo la ajabu kwa mtu unayempenda? Labda ukamkaba, ukamwibia, ukamfanyia vitu ambavyo havimpendezi, ila ghafla tu moyo wako ukatokea kumpenda. Unahitaji kumwambia, ila unahisi atakuelewa?
Kwani hilo jambo ni zito sana? Mbona kama silielewi elewi vile, unanificha?
Kwangu mimi niliona sio ajabu sana, kwa sababu nilikuwa nahitaji pesa, ila kwake yeye ni kinyama sana. Ila kuna mtu nilituma nikamfanyia ubaya, mimi ndo nilikuwa mhusika mkuu wa lile jambo. Ghafla tu pale pale moyo wangu ukatokea kumpenda. Ingali ile kazi ningekuwa kwangu peke yangu nisingeweza kumfanyia, kwa sababu tulikuwa wengi na tulikuwa na matatizo ya kifedha. Ikabidi nifanye, ila moyoni niliumia sana, kwa sababu mtu unaenda kumfanyia, moyo wangu ulitokea kumpenda pale pale.
Azizi rafiki yangu, sisi ni binadamu na kila binadamu ana madhaifu yake. Huenda ulifanya hicho kitendo kwa kutotarajia. Ni shida tu na matatizo yako na kufanya uende ukamfanyia ubaya huyo binti. Lakini ukimfuata ukikaa naye kistaarabu, mkaongea, yataweza yakaisha vizuri tu pasipokuwa na mgongano wote ule wala changamoto tena yoyote ile.
Nitajaribu kama atataka kunielewa, ila ni binti ambaye kiukweli nimemkosea sana, na nitafanya juu chini nidhihirishe kama sijafanya kusudi.
Sawa. Alafu kitu kingine ambacho nataka nikushauri, kama unaenda kuongea na huyo binti, jitahidi hasira zako kuzicontrol. Usiende kuongea naye ukiwa na hasira, najua hataweza kukuelewa. Kwa kama unaenda, jitahidi kwanza kujiamini, kujiweka sawa, usiwe na mawazo yoyote yale. Nenda ukaongee naye vizuri, mkakae chini mkayamalize. Najua na yeye pia ni binadamu, ana moyo wa nyama, atakusikiliza vizuri tu na akakuelewa pia.
Basi naona nisipoteze muda, ngoja nimfuate tu nikamwambia ukweli.
Ah, sawa.
Haya.
Mamangu mdogo, naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua hii dunia ina vitu vingi sana, na Mwenyezi Mungu ametuandalia kutuwekea vitu vingi tofauti tofauti. Kuna vizuri, kuna vibaya, na Mwenyezi Mungu tu ametupa. Na pia Mwenyezi Mungu huyo huyo ndio atutengenezea magonjwa. Kuna magonjwa makubwa, kuna magonjwa madogo, na kuna magonjwa mengine hayana tiba kabisa, na kuna mengine yana tiba wanapona. Na hayo hayo pia sio na tiba hawezi kupona, lakini pia Mwenyezi Mungu tuma tabibu wetu wakatutengenezea dawa tunaweza watu wakatumia wakapunguza makali ya vile vidudu. Mfano ugonjwa wetu wa HIV. HIV huwezi kupona, lakini dawa zao ukinywa manake unakuwa vizuri, unakuwa soft bila matatizo yoyote. Sasa mama yangu, utaanza kuzofika siku baada ya siku kwa sababu tu utaki kufuata ushauri uliotengenezewa. Mfano, ulitakiwa ungefanya mazoezi kidogo, ungekula vizuri, ungeonyesha tabasamu lako lile la zamani, uache mawazo, na pia umeze dawa kwa wakati kama ulivyopanga. Unapokuwa wewe huwezi kumeza dawa, kiukweli kabisa utaanza kudhoofika mapema na utapotea mapema. Mamangu, mimi nakuomba sana, nakuomba sana kama mwanao, nakuomba sana uanze kumeza dawa. Na kuna muda mwingine unamtoa nani hapa mkweo, unaondoka naye labda bichi, mnatembea. Yaani sio mazoezi mpaka unakaa unakimbia. Yaani ile kutembea tembea kuzunguka tu pia ni mazoezi. Sio, unanielewa mamangu? Nakuomba sana.
Mwanangu, nimekusikia tena, nashukuru kwa sababu nilikuwa natamani tukae kama hivi tulivyokaa tuongee hili swala. Kwa kweli mimi mamako siwezi kuendelea kukaa hapa nyumbani, na kuhusu swala la kunywa dawa siwezi kuendelea kunywa kwa sababu mbele yangu mimi sioni, naona tu giza, sioni mwanga, najiona kujichukia mimi mwenyewe, na nikiendelea kukaa hapa nyumbani napachukia, sitamani, naona tu ni bora niende nyumbani, maana huko nikienda nyumbani nadhani labda nitapata furaha ya moyo wangu, na sio kuendelea kukaa hapa nyumbani. Napachukia mwanangu, napachukia sana.
Mamangu, naomba nikwambie kitu.
Ndio mwanangu.
Kuna watu wanaishi na virusi vya ukimwi wana miaka zaidi ya 20 sasa hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu walishauriwa wakaelewa. Walishauriwa wakashaurika. Wanafanya mazoezi kwa wakati, wanakula kwa wakati, na pia wanatumia dawa kwa wakati. Sasa hivi wanaishi maisha mazuri. Na ukikutana nao njiani huwezi kumjua kama huyu anatembea na virusi vya ukimwi, kama huyu anaishi na ugonjwa huu. Tena amenenepa vizuri, amenawili. Kuliko hiko unataka kukifanya wewe. Kwenda nyumbani kwenu sio tatizo mama yangu. Na wala mimi sina mamlaka ya kuzuia. Mamlaka hayo anayo baba yangu kwa sababu yeye ndo alokuoa. Lakini ninachotaka mimi kwangu, nahitaji kukuona kila siku ya Mungu. Nahitaji kukuona ukiwa sawa. Hayo mawazo ndo mengine yanakuchanganya wewe, kila muda unakuwa unazofika kwa sababu ya mawazo. Hivi tuseme watu wote walioathirika na virusi vya ukimwi wangekuwa wote wana mawazo, tungeona wanadondoka tu barabarani. Mamangu, mimi nakupenda sana.
Mama, mimi sipendi hayo maamuzi ambayo ulioamua nataka kuondoka. Na kwa nini uondoke mamangu? Sisi bado tunakuhitaji. Unaondoka hapo utaniacha mimi peke yangu. Nishakuzoea mamangu. Kama hivi tunakaa, tunapiga story, tunacheka. Kwani tu isiwe hivi kila siku? Kwani unaamua tu hapo unataka kuondoka uende nyumbani mamangu? Mimi sijapenda.
Wanangu, mimi lazima niondoke tu, maana nikiendelea kuiangalia hii nyumba nahisi kujichukia mimi mwenyewe, na kwa sababu niko na nauli kidogo itanisaidia mimi nifike nyumbani. Hapa mimi siwezi kuendelea kukaa.
Penzi,
Watu kama wote wako sawa.
umefanya vizuri sana.
Lakini mzee wangu, si tulikubaliana tukilala wote utafute picha, si ndio?
Siwezi kufuta kwa sababu pale nitakapokuhitaji ukinisumbua, basi inarusha hewani.
Lakini mzee, kwa nini umeenda kinyume na makubaliano yetu? Umeenda kinyume na maumbile, na mimi sijawahi kufanya hivyo.
Ni kwa sababu ya ule usumbufu wako. Unajua haya mambo yote angekuwa ameenda shwari, singefanya hivyo. Lakini nadhani uko mbele ukienda unavyotaka, basi mambo yote yataenda shwari.
Lakini mzee wangu, hauoni kwamba huu ni unyanyasaji wa kijinsia? Just imagine, wewe una mtoto wa kike alikuwa anafanya kama ndogo mimi. Mwenzio naumia.
Lakini nadhani kwamba haya mambo yatakwenda sawa pale mimi nitakapokuhitaji. Tukienda sawa, mambo yote yataisha. Sawa mpenzi.
Naomba uende.
Kweli nateseka peke yangu kwenye dunia, ama nipo na wenzangu. Mzigo nilobeba ni mkubwa, sizilinganisha.
Kwa nini mimi peke yangu mimi? Kwa nini jamani? Kwa nini mimi? Samehe sana mpenzi wangu. Naumia. Lakini natunza heshima yangu.
Penzi ya Hamida, katika siku zote leo umenifurahisha, yaani nimependa.
Lakini mzee wangu, au unaonifanyia unaona ni sahihi? Wewe hapo una watoto, jaribu kupata uchungu hata kidogo tu. Mtoto wako uliomwozesha kule akawa anafanyiwa kama unavyonifanyia mimi, sio sawa. Jaribu kuwa na utu hata kidogo tu, nifanye kama mtoto wako.
Penzi, mwanzo ilikuwa shida, lakini sasa ushazoea haya mambo yote yanakwenda. Si ndio mpenzi?
Mimi Hamida ni mtoto mdogo, sina mtoto hata mmoja, na nikienda hospitali hata nikipata mimba wakunga mimi watanitukana kwa sababu hii sio sawa. Huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Anajiuliza sana, kwa nini Mungu asikie kilio changu? Na kwa nini ni mimi tu, mimi tu?
Penzi, usilie.
Hamida. Vipi mama? Unaangalia nini tena? Mambo vipi? Unajua mwanzo wa Hamida, kila muda wewe ulikuwa unatamani kuwa na mimi. Kila muda ile unatamani ile kuwa na mimi. Lakini sasa hivi mimi ndo natamani hivyo. Kuna vitu fulani hivi unanipa nipa mwenyewe hivi najisikiaga. Hamida wewe kifua chako hiko. Lakini mbona sielewi mama yangu, una tatizo gani? Nini kinakusumbua mama yangu?
Mpenzi wangu, unajua jinsi gani Hamida yako anavyokupenda,
Ya, najua.
lakini naomba nivumilie kidogo, siko sawa kiafya,
Nini tatizo mamangu? Eh? Unaoma eh?
nahisi ninauma.
Okay, pole mamangu, umesikia? Ila nadhani utakaa sawa eh? Unajua mimi furaha yangu ni wewe. Na wewe pia furaha yako ni nani? Ni mimi. Sijui umeelewa vizuri eh? Okay. Halo. Amefariki? Ah. My God.
Mpenzi, shida nini?
Mama mdogo amefariki. Labda nikwambie kitu kimoja Hamida. Hii dunia ina vitu vingi sana. Alafu hii dunia ina unyanyasaji wa kijinsia mkubwa sana. Babangu mimi ni mtu mmoja mjinga sana. Mjinga babangu. Sijui nisemaje Hamida. Mamangu mzazi amefariki kisa babangu. Na babangu sawa tu. Na mamangu mdogo pia anafariki kisa yeye. Babangu mimi ni mwasilika wa ugonjwa wa ukimwi. Na yeye ndo alofanya akapata mamangu mzazi na mamangu mdogo. Na wote walikataa kumeza dawa, lakini babangu anameza dawa. Huu ni mwaka wa 10 au wa 11. Babangu ni mtu mmoja mjinga sana. Ananiumiza sana mimi. Kwa nini baba unafanya yote haya?